Wanasema kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndo huwa unaloanisha chupi. Mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndo huwa unaloanisha chupi. Na Waswahili wanasema kwamba siku zote basi kuchamba kwingi mara nyingi basi huwa kunaondoka na mavi. Kuchamba kwingi mara nyingi huwa kunaondoka na mavi. Taarifa ni kwamba baadhi ya vikosi tumetegemea kusikia kwamba Ukraine ameondoa vikosi vyake. Tumetegemea kusikia kwamba Ukraine amejitoa katika baadhi ya maeneo. Tumetegemea kusikia kwamba Ukraine amepoteza maeneo. Tumetegemea kusikia upande mmoja. Tumetegemea kusikia kwamba Putin amekuwa akifanikiwa pakubwa zaidi katika vita vya Ukraine. Tumetegemea kusikia kwamba Putin amekuwa akichukua maeneo mengi zaidi. Tumetegemea kusikia kwamba Ukraine amekuwa akipoteza zaidi. Lakini sasa hivi taarifa ni tofauti. Taarifa ni tofauti. Wasema mwana kulitafuta, mwana kulipata, anayetaka achoki, hata kama akichoka atataka tena. Taarifa nzuri ni kwamba, ama ni mbaya, ni kwamba Zelensky ametangazia ulimwengu ya kwamba amefanikiwa vizuri kikamilifu 100%. Zelensky anasema kwamba amefanikiwa kukomboa baadhi ya maeneo, amefanikiwa kukomboa baadhi ya maeneo, amefanikiwa kukomboa maeneo yenye urefu wa kilomita za mraba 1000, na amefanikiwa kukomboa vijiji na miji zaidi ya 20, na amefanikiwa kuonyesha umwamba. Hii ni kwa sababu Urusi baadhi ya maeneo ameondoa vikosi vyake. Kwa sababu Urusi baadhi ya maeneo aliondoa vikosi vyake akizani ya kwamba hakuna jambo litakalotokea. Sasa imekuwa tofauti. Aliondoa vikosi vyake kupeleka nguvu huko mjini Donbass. Akaamini ya kwamba maeneo mengine tayari yashachukuliwa, basi yeye akajitia kimasomaso ya kwamba ametoa vikosi vyake na kupeleka huko mjini Donbass. Kumbe maeneo mengi ambayo Urusi aliondoa vikosi vyake, vikosi vya Ukraine vilitia timu maeneo yao. Kwa hiyo vikosi vya Ukraine vilitumia mwanya wa Urusi kuondoa baadhi ya vikosi vyake katika baadhi ya maeneo na kupunguza nguvu. Kwa hiyo vikosi vya Ukraine vikapata mwanya wa kuingia kirahisi mno. Lakini pia makombora na matambo ya ulinzi ambayo Ukraine amepewa na Marekani ya ATACMS na mitambo mingine ya HIMARS imemsaidia pakubwa sana Ukraine kufanikiwa kupata mafanikio madogo ya kupata kuchukua baadhi ya miji katika upande wa Kherson na upande wa Kharkiv. Ni taarifa ambazo, je, kuna mapungufu yamefanyika? Je, kuna mapungufu yamefanyika? Au je, kuna makamanda wa Urusi wamechoka kazi? Ama je, kuna sehemu Urusi amejichanganya akaingia vibaya? Maana hizi taarifa amezitangaza mwenyewe kwenye taarifa ya habari, ametangaza mwenyewe, na hata pia baadhi ya vyombo vikubwa vya habari vimetangaza kwamba Ukraine amefanikiwa kukomboa baadhi ya maeneo mchana kweupe. Na hii katika historia ni kwamba Ukraine ameweka historia kubwa ya kwamba ametumia wiki moja kukomboa eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1000 na miji zaidi ya 20. Katumia wiki moja. Wiki moja. Wiki moja. Sasa tujui ni kipi kimefanyika, kwa nini imekuwa hivyo? Je, ni vikosi vya Urusi wamechoka? Je, au ni taarifa ya kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vipo katika baadhi ya maeneo walikosa chakula na msaada wa kutosha, ikabidi waondoke huko? Maana ni kwamba vikosi vya Urusi vimejiondoa katika baadhi ya maeneo. Sababu kubwa ni hatujui, je, ni chakula au je ni support ni ndogo kutoka Kremlin, ama nini kimetokea? Ama je wamezidiwa nguvu, ama ni kipi kimetokea mpaka wanajeshi wa Urusi wakajiondoa katika baadhi ya maeneo na kusababisha maeneo hayo kuchukuliwa ama kutwaliwa kwa chini ya uongozi wa mtaalamu Myahudi wa michongo Volodymyr Zelensky, ambaye anasema kwamba piga ua garagaza, afe kipa afe beki, lazima maeneo yake mengi atayakomboa. Ni kipi kimetokea? Mimi na wewe hatuna uhakika, lakini hebu tuendelee na uchambuzi mdogo hapa mbele, nini ambacho kimetokea.